Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Napenda kumshukuru Mungu sana asubuhi ya leo kwa sababu ya kuniokoa na hata kwa sababu ya kunineemisha kuwa hapa siku hii ya leo. Jina la Bwana lisifiwe. Ya sichukulii ni kawaida, ninatambua ni kwa huruma tu na rehema za Bwana kwamba niko siku ya leo. Jina la Bwana lisifiwe. Neno la Bwana kwenye kitabu cha Lamentation, Biblia inasema ya kwamba ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Amen. So ni huruma za Bwana tu zimefanya tukue siku ya leo, si kwa matendo mazuri, si kwa vile tu wenye haki, si kwa vile sisi ni wazuri, ni huruma tu za Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo nasikia kumshukuru Mungu sana, ni kwa sababu ya kunihurumia na kunipea neema na pia kwa sababu ya kibali ambayo amenitunukia siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. So moyo wangu na amani na nina furaha ya wokovu na ninasikia kumfurahia na kumbariki Bwana. Amen. Nataka kuwakaribisha sana katika ibada ya siku ya leo. Karibuni na ili tukaendelee kusikia mahusia na mapenzi ya Bwana, maana ametuleta hapa akiwa na kusudi. Bwana atukuzwe. Ni Bwana amekuleta na amenileta hapa, maana kuna kusudi jema na maisha yetu. Praise the name of the living God. Asubuhi ya leo ninataka kulileta neno la Bwana kwa ufupi kama vile Roho wa Bwana atakavyonisaidia, na naamini ya kwamba tunapopelekana Bwana ataenda kukubariki. Na tumekuwa ni mwaka wetu wa kibali zaidi, kama ni vile ilivyo neno la Bwana tangia tulipoingia mwaka huu, Bwana akasema nasi ya kwamba ni mwaka wa kibali zaidi. Praise the name of the living God. Ya kwamba it is the year of more favor. Na kwa hivyo wapendwa, kibali iko, lakini ni mwaka wa kibali zaidi. Praise the name of the living God. Ni mwaka wa kibali zaidi, na wakati tunalishika neno la Bwana, tunalidhamini na tunaliamini neno la Bwana, neno hilo linafanyika na katika maisha yetu. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba Bwana hulifuatilia neno lake na analitimiza. Praise the name of the living God. Sasa asubuhi ya leo nataka kuongea mambo yatakayokusaidia kuhifadhi kibali katika maisha yako. Amen. Mambo ambayo yatakusaidia. Maana kuna wakati unaweza pata kibali na kibali kaondoke kwenye maisha yako. Ukakuta ya kwamba kibali ilidisappear, bado uko lakini kibali haiko na wewe. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini kuna mambo ambayo yanaweza kukusaidia na ili kibali cha Bwana ikaendelea kukaa katika maisha yako. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri maana Bwana amenena na sisi, ni mwaka wa kibali, lakini tunaweza ipoteza kibali. Jina la Bwana litukuzwe. Na kuna mambo ambayo nataka tuyaangalie ambayo yatatusaidia kuendelea kuhifadhi kibali katika maisha yetu. Nilikuwa naangalia habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Samsoni. Maandiko inasema ya kwamba Samsoni alikuwa mnadhiri wa Bwana. Ukisoma in the book of Judges, I think it is chapter number 13 kama sikosei. Maandiko inasema ya kwamba huyu Samsoni alikuwa mnadhiri wa Bwana na Mungu alikuwa amemtokea Manoa na akamwambia ya kwamba nitakupa mtoto ambaye atakuwa mnadhiri wa Bwana na wembe haitapita kichwani pake. Na maandiko inasema ya kwamba wakati mmoja neno hilo lilitimia kwa Manoa na akamzaa Samsoni ambaye alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Na kama vile neno lilisema ya kwamba hakuna ama wembe hautapita kichwani kwake, hivyo ndivyo ilikuwa. Samsoni hakunyolewa nywele zake. Jina la Bwana litukuzwe. Na Samsoni akaendelea kukua, na wakati mmoja ikafika wa kuanza kukomboa taifa la Israeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti. Praise the name of the living God. Akalikomboa taifa la Israeli kwa miaka hiyo, I think it was 20 years. Samsoni akakomboa taifa la Israeli kutokana na mikono ya Wafilisti. Na maandiko inasema ya kwamba wakati mmoja alipoteza mwelekeo na ile kibali iliyokuwa juu ya maisha yake ikaondolewa, akakufa kifo cha aibu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo mpendwa, kibali inaweza kuondoka kwenye maisha yako usipojiangalia na usipojihadhari, usipojiweka vizuri. Jina la Bwana litukuzwe. Maana Samsoni aliingiana na watu wa mataifa, wale watu ambao walikuwa ni adui ya taifa la Israeli, akaingiana na wao, akashikamana na wale wasichana. Hey, jina la Bwana lisifiwe. Mtolea Bwana dhabihu ya kushukuru kwa sababu ya Atakuzidishia hata na utajiri. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini tunaona ya kwamba Samsoni aliendelea na akanawiri sana kama mfalme wa Israeli, na Biblia inasema ya kwamba maana aliingiana sana na watu hata wa kimataifa, akashikamana na wanawake hawa wakamuondoa katika njia za Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Akaondoka katika njia ya Bwana, akaondoka katika mapenzi ya Bwana na akawa hana Mungu tena. Jina la Bwana lisifiwe. Kibali cha Bwana kikaondoka kwenye maisha yake. Nataka tusome kwenye kitabu Genesis chapter number 6. Nataka nisome kuanzia mstari pale wa 8. Genesis chapter number 6 verses number 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na kwa njia nyingine, ama Nuhu akapata kibali kwa Biblia ya Kiingereza, that is NIV. Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. Nataka unipeleke namba 13. So God said to Noah, I'm going to put an end to all people, for the earth is filled with violence. Because of them, I'm surely going to destroy both them and the earth. 14. Verse 14. So make yourself an ark of cypress wood, make rooms in it, and coat it with pitch inside and out. And out. 15. This is how you are going to build it. The ark is to be 450 long and 75 feet wide and 45 feet high. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka tufike pale. Tunaona ya kwamba Nuhu alipata kibali kwa Bwana baada ya dunia kujawa na dhulma, baada ya dunia kujawa na uovu. Lakini Biblia inasema katikati ya kizazi kile cha Nuhu alipata kibali mbele za Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa sababu alipata kibali mbele za Bwana, maandiko inasema ya kwamba mstari wa 13 ya kwamba Mungu akamwambia Nuhu, nataka ujitengenezee kisafina. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka utengeneze kisafina, maana ninaenda kuiharibu dunia na vitu vyote vilivyo katika dunia. Jina la Bwana lisifiwe. So the Bible says ya kwamba Mungu akampa instructions ya vile atakavyotengeneza ile safina na Nuhu akaanza kazi. Unapoendelea kusoma pale utakuta ya kwamba Nuhu aliendelea kufanya kazi, akatengeneza safina, akajenga safina mpaka ikakamilika. Jina la Bwana litukuzwe. Hata kama aliuliza watu kumsaidia wakakataa, lakini yeye alikubali na akafanya kama vile Bwana alivyomwambia. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati mwingine huwa tunapuuza, wakati mwingine Bwana anasema tufanye hivi, mwingine tunaambiwa twende hivi, lakini tunapuuza. Tunaona Nuhu hakupuuza Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Hata kama Bwana alimwambia kutanyesha, mvua ambayo haikuonyesha, Nuhu aliamini neno la Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Na akamtii Bwana. Na Biblia inasema ukisoma mstari wa mlango wa 7 mstari wa kwanza, mlango wa 7 mstari wa kwanza. The Lord then said to Nuhu, go into the ark, you and the whole family, because I have found you righteous in this generation. Jina la Bwana lisifiwe. Hapa Mungu tunaona ya kwamba Nuhu ameshajenga safina na amekamilisha safina. Sasa Mungu anamwambia Nuhu, sasa wewe pamoja na nyumba yako muingie kwenye hii safina, maana nimekuona wewe ni mtu mwenye haki na katika kizazi hiki. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Ni nini itafanya uweze kuweka kibali katika maisha yako? Nini hiyo ambayo itakusaidia kuendelea kuhifadhi kibali hii ambayo Bwana ameachilia kwetu, ambayo Bwana ameweka katika maisha yetu? Na jambo la kwanza, be obedient. Praise the name of the living God. Be obedient. Tunaona Nuhu alitii, hata kama hakukuwa inyesha, hakujua mvua ni nini, lakini Mungu anamwagiza jenga safina na anafanya hivyo. Jina la Bwana lisifiwe. Alitii maagizo ya Bwana, alitii neno la Bwana, akamwambia ya kwamba jenga na akajenga. Jina la Bwana lisifiwe. So Nuhu alimtii Bwana, na kama utahifadhi kibali kwenye maisha yako, mpendo wa kuwa mtu wa kutii, tii sauti ya Bwana, tii neno la Bwana, mtii Mungu.
Mazuri, kama kibali cha Bwana kitakaa kwenye maisha yako, be obedient. Praise the name of the living God. Be obedient. Usikuwe mwasi, kubali kutii, kubali kutii, maana Mungu atakuwa na wewe. Favor ya Bwana haitaondoka kwenye maisha yako. Tunaona chapter number 7 verse 1, Nuhu baada ya kumaliza kutengeneza ile safina, Mungu alimwambia sasa ingia. Jina la Bwana lisifiwe. Angelipuuza, angeliangamia pamoja na dunia, maana Mungu alikuwa ameapa ya kwamba nitaiangamiza dunia na kila kitu kilicho katika dunia. Sasa kama angeli ignore, maana most of the time na wakati mwingi wapendwa, tunapotea kwa sababu ya kuignore sauti ya Bwana na neno la Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Yawezekana na si yawezekana, kama angeignore angelikufa pamoja na watu wengine. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujitahidi mwaka huu pendwa, make an effort to obey. Jina la Bwana lisifiwe. Kuwa mtu wa kutii. Kuna mtu mmoja mfalme, jemedari mmoja kule Syria anaitwa Naaman. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa ni jemedari mkubwa, lakini alikuwa na ukoma. Na wakati mmoja kule kwake kukawa na mjakazi alikuwa ametekwa nyara katika taifa la Israeli, akaenda huko Syria na akawa mfanyikazi katika nyumba yake. Biblia inasema ya kwamba huyu mfanyikazi akaambia mke wa bwana wake ya kwamba bwana wangu angelijua ya kwamba kuna mtu kule kwetu, kule nchi ya Israeli, kuna mtu wa Mungu huko, na akienda atapona. Jina la Bwana lisifiwe. Na so this man akajitahidi, kasema wacha niende, maana alikuwa mjeshi, mwanajeshi mkubwa. Sasa hii ukoma ilikuwa inamletea aibu, na jamaa akaamua kwenda kule Israeli. Na maandiko inasema ya kwamba wakati alipoenda huko, hata mtu wa Mungu hakutoka. Alisema enda umwambie ajichovye Jorodani mara saba, na akatoka hapo akiwa amekasirika, kashindwa kunaendaje, hata kuja kuniona peke yake hakutoka. Na akaenda na akawa ameignore ile maneno, lakini one of his servants akamwambia, Bwana, ungeliambiwa jambo kubwa kuliko hili ungelifanya. Jina la Bwana lisifiwe. So kwa sababu ya maneno ya huyu mjakazi wake akaamua haidhuru, wacha nijichovye hapa. Na alipojichovya pale for 7 times, maandiko inasema ya kwamba mara ya saba akatoka kama ngozi yake imekuwa nyororo kama ya mtoto. Mpendwa, kuwa mtiifu. Jina la Bwana lisifiwe. Aim to be obedient this year. Kama kuna mahali ulikuwa disobedient, amua ya kwamba mwaka huu nitakuwa obedient ili kibali endelee kukaa katika maisha yangu. Jina la Bwana lisifiwe. Kama ni kufika kwa ushirika, wapendwa, si kuwe mwaminifu tu, kuwa wa kufika katika nyumba ya ushirika. Just 2 hours. Na ni siku moja kwa wiki. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si utii na uone kile kitatokea. Just obey. Jina la Bwana lisifiwe. Tunapuuzanga mambo mengine madogo sana, lakini yanaleta madhara makubwa sana katika maisha yetu. Kama Naamani angelipuuza yale maneno, yalikuwa ni madogo. Bwana asifiwe. Yalikuwa madogo sana. Kuingia tu kwa mto na kutoka mara saba ilikuwa madogo tu kabisa, lakini alikuwa karibu kumiss the miracle katika maisha yake. Jina la Bwana lisifiwe. Ni vizuri hata kuwa na watu wa kukutia moyo, wa kukuchochea. Jina la Bwana lisifiwe. Huanga na watu wa kukuchochea. Usikubali kuendana na watu ambao watakuvuruta nyuma saa yote. Ukisikia ukisema ninasikia sitaki kwenda ushirika, hata unaenda ya nini? Ona nitithiaga. Kuwa na watu ambao watakuchochea. Bwana asifiwe. Hata ukisema ninasikia ni kama ninavunjika moyo, ni kama sina nguvu, nakwambia cheer up mpendwa, twende ushirika, maana huko Bwana ananena na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio huyu servant, Naamani angerudi kwao Syria akiwa bado ako na ukoma wake. I praise the name of the living God. Let us be obedient, watu wa Mungu, na tutaona neema ya Mungu na makibali cha Bwana ikitembea na maisha yetu mwaka huu. Jina la Bwana liinuliwe. Praise the name of the living God. Tukisoma kwenye kitabu cha Esther, pia kuna binti hapa ambaye anaitwa Esther. Esther chapter number 2.
Verses number 15. Mstari wa 15. Hata ulipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyo Esta alipokuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona huyu ni msichana anayeitwa Esta, na Esta alikuwa ameshatekwa nyara, alikuwa mateka na akapelekwa huko Shushani ngomeni. Na wakati mfalme bikira huyu alipoasi agizo la mfalme na kukasemekana, hapana, hili jambo likinyamaziwa, wanawake wote wataharibika, watatuasi sisi. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo wale washauri wa mfalme wakamwambia mfalme, sikia sasa, tengeneza sheria ya kwamba kutafutwe wa mabikira waje na ujipatie mmoja katikati yao na Vashti aondolewe. Na ikawa hivyo, na tunaona ya kwamba hapa Esta akapelekwa, tunaposoma mstari wa 8 ya kwamba alipelekwa ama wale wanawali walienda na Esta akapelekwa pia na yeye. Jina la Bwana lisifiwe. Na ukisoma hapo juu maandiko inasema ya kwamba alisikia vile mjomba wake Mordekai alivyomweleza. Jina la Bwana lisifiwe. Na ukiendelea kusoma hata yale maagizo aliyopewa na huyu Hegai alisikia na akayafuata. He obeyed. Labda angelikosa kuyasikia yale ama angelikosa kuobey yale mashauri aliyokuwa amepata, hangepata kibali kwa mfalme. Jina la Bwana lipewe sifa. So ni vizuri mpendwa kuwa mtiifu. Jina la Bwana litukuzwe. Tukue watiifu. Jambo la pili ambalo litakusaidia kuendelea kuhifadhi kibali. Jambo la pili ni kutojilinganisha. Jina la Bwana lisifiwe. Usijilinganishe. Don't, yeah, hii sasa wewe ndio utajua vile utajiandikia kwa Kiingereza. Kutojilinganisha. Jina la Bwana lisifiwe. Usijilinganishe. Wewe ni wewe na mimi ni mimi. Na kwa hivyo usijilinganishe na mimi, na mimi nisijilinganishe na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Psalms ya kwamba I am fearfully and wonderfully made. Mimi ni unique. I'm unique by myself. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo sifai kujilinganisha. Na tunaona huyu msichana Esther hakujilinganisha na wanawali wengine. Jina la Bwana lisifiwe. Yeye alienda kama Esther na alienda kama vile alivyoambiwa na Hegai msimamizi wake. Bwana Yesu asifiwe. Usijilinganishe mpendwa. Wakati mwingi huwa tunakosea, maana huwa tunapenda kujilinganisha. Nasema mimi nataka kukaa kama Mama Carlos. Mama Carlos ni Mama Carlos na mimi ni mimi. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo sina nafasi yoyote ya kuingia kwa nafasi ya Mama Carlos. Yes. Bwana asifiwe. So mpendwa, usijilinganishe. Mwaka huu ni wa kipekee, na hata kama Bwana amesema nasi ni mwaka wa kibali zaidi, ni kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Amen. Kila mmoja kwa nafasi yake. Wewe kimbilia laini yako na mimi nikimbilia laini yangu, tupatane na kibali zaidi mbele. Jina la Bwana lisifiwe. Maana wakati tunaingiana, tunapoenda kuingia kwa laini za wengine, tunapata tunagongana na tunaweza kupoteza kibali zaidi. Praise the name of the living God. So mimi nikuwe ni mimi. Don't compare yourself with anybody. Don't compare yourself. Usijilinganishe. Esther hakujilinganisha na wale wanawali wa huko. Yeye alikaa tu Esther, hata kama alikuwa mateka. In fact, huyo mjomba wake alimwambia usijitambulishe wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia just hide your identity. Isijulikane wewe ni nani. Sasa aliingia pale na akanyamaza, akawa kama bikira wengine, lakini akafuata maagizo ya msimamizi wake. Jina la Bwana lisifiwe. Wapendwa, tusijilinganishe. Jina la Bwana liinuliwe. Usijilinganishe na mtu yoyote. Kile unafaa kufuata ni maagizo yake Bwana. Amen.
Fuata maagizo ya Bwana na usijilinganishe, maana utaona kibali cha Bwana ikifanya kazi katika maisha yako. Praise the name of the living God. Makosa ambayo tunafanya ni kujilinganisha. Esther hakujilinganisha. He was unique kwa nafasi yake. She was so unique. Na wakati alitokezea, in fact Biblia inasema mara ya kwanza alipopelekwa huko akapata kwanza kibali kwa Hegai ambaye alikuwa msimamizi, na tunaona mstari wa 9 ya kwamba alipewa mpaka watu wa kumsaidia, wanawali 7 wakatengwa, wakapewa na akapelekwa kwa chumba kingine. Jina la Bwana lisifiwe. So usijilinganishe. Unaweza jilinganisha ukapoteza baraka zako. Unaweza jilinganisha ukapoteza mwelekeo wako. Unaweza jilinganisha ukapoteza chochote ulikuwa nacho kikatawanyika. So usijilinganishe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatutajilinganisha mwaka huu. Sema nimekataa kujilinganisha. Mimi mwaka huu sitajilinganisha, nitaenda nikiwa mimi. Amen. Nitaenda nikiwa mimi, sitajilinganisha. Maana wakati mwingine tunapotea na tunakosa baraka za Bwana kwa sababu ya kujilinganisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Esther did not compare herself. Hakujilinganisha. Hakujilinganisha. Jina la Bwana lisifiwe. Praise the name of the living God. So don't compare yourself na utaona baraka za Bwana katika maisha yako. Jina la Bwana liinuliwe. Jambo lingine ambalo litakusaidia ni kuwa na Roho wa Bwana. Having the Spirit of God. Kuwa na Roho wa Bwana. Mpendwa, ni vizuri kutamani Roho wa Bwana katika maisha yako. Kama muamini yoyote, kama muumini, tamani ujazo wa Roho, tamani kuwa na Roho katika maisha yako. Jina la Bwana lisifiwe. Maana wakati umejazwa na Roho, Roho wa Bwana atakuelekeza katika makusudi ya Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Tunaona hapa kwa Esther, Hegai akisimamia Roho Mtakatifu wa Bwana. Na kwa hivyo Esther alifuata kile Roho alimueleza, kile msaidizi alimueleza, msimamizi alimueleza. Hata na sisi wapendwa, tukiwa na Roho wa Bwana atatuelekeza katika kusudi la Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Atatuelekeza kwa makusudi yake Mungu, na utaona uzuri wa Bwana kwenye maisha yako. Kuna mama mmoja ambaye anaitwa Naomi. Naomi wakati mmoja, wakati kulikuwa na njaa kule Bethlehemu ya Yuda, Biblia inasema ya kwamba akaondoka katika nchi yake Bethlehemu ya Yuda akaenda Moabu, na alipoenda kule Moabu mambo yakaharibika. Usitoke Bethlehemu, mpendwa, usitoke Bethlehemu. Bethlehemu ya Yuda kuna mkate, na hata kama mkate haupo leo, Bwana atakumbuka Bethlehemu ya Yuda. Jina la Bwana lisifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati njaa ilikuwa mingi, Naomi akaondoka, na baada ya kuondoka Mungu akakumbuka Bethlehemu ya Yuda na kukawa na shibe. Naye Naomi huko alikoenda mambo na matatizo yakawa mengi. Wakati unatoka katika nyumba ya Bwana, matatizo yanaweza kuandama maisha yako. So Biblia inasema ya kwamba huyu mama mume wake akakufa, wale vijana wake, maana walikuwa wamepata wake, na pia wao wakakufa, lakini akaachwa na wale the daughters in law. Bwana Yesu asifiwe. Alipoachwa na wao, akasikia kumbe Mungu ametembelea Bethlehemu ya Yuda. Na sasa akaamua, mimi sitaendelea kukaa hapa, I'm going back kule kwetu, nitarudi. Hata kama nimeenda nimeumia, nilitoka nikiwa nimejaa na sasa ninarudi nikiwa tupu, mimi ninarudi huko. Na akaamua, akaanza mipango na mikakati ya kurudi. Akaambia wale wasichana, mimi sasa nataka kurudi kwetu, na nyinyi kwa sababu Mungu hakuwajalia watoto na bado nyinyi ni wadogo, ninawaomba mrudi kwa jamaa zenu. Na maandiko yanasema ya kwamba ule Orpa ni Orpa akambusu yule mke, mama mkwe akambusu na akarudi. Lakini kuna huyu binti mmoja ambaye alikataa, akamwambia, mimi sikuachi, maana wewe ni wangu, watu wako ni watu wangu, nchi yako Number 3. Ruth chapter number 3, mstari wa 3. Ukisoma Ruth chapter number 3 mstari wa 3, unaona maandiko inasema ya kwamba huyu Ruth alipoenda huko alianza kwenda kazi ile ya kuokota ngano, maana ngano ilikuwa mingi. Sasa akaenda akaanza kwenda ile kireio. Bwana asifiwe. Sio inaitwa hivyo? Mkireio kwa Kikuyu ni kireio, mrokoto, mrokoto lakini ya ngano. Na akapata kibali. Alipata kibali kwa hii shamba ya Boaz. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanasema ya kwamba penye anapitia inawachwa. Wasivune yote, wanaacha kiasi. Sasa hapa already amepokea kibali kwa Boaz. Na wakati alipopata kibali kwa Boaz, akaeleza mama mkwe, na mama mkwe akamweleza hivi. Aha, verse number 3. Hebu tuanze verse 1. Verse 1 nasema, kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyo Boazi, je, siye wa bari yetu ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakapokuwa akipepeta shairi pale ungani, basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Neno langu lilikuwa hapo tu, ujipake mafuta. Jina la Bwana lisifiwe. Uoge, ujipake mafuta. Tumeoga wapendwa, maana tumempokea Kristo, tunafaa kujipaka mafuta. Jina la Bwana lipewe sifa. Tujipake mafuta. Usioge ukae hivyo, ukioga ukae hivyo unaparara. Na wakati mwingi kama Wakristo wengi wameparara, maana wamekosa Roho wa Bwana katika maisha yao. Usikubali kuparara. Wewe mpendwa, jipake mafuta. Jina la Bwana lisifiwe. Jipake mafuta, na unapojipaka mafuta unapata kibali zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ruth akapata kibali zaidi. Ukiendelea kusoma hiyo chapter utakuta baadaye Boazi akampendekeza. Jina la Bwana lipewe sifa. Na akapata mume. Mpendwa, jipake mafuta, utazidi kupata kibali mbele za Bwana. Ukiwa na mafuta utazidi kupata kibali na neema mbele zake Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Usipuuze Roho wa Bwana, usipuuze the Spirit of God, maana hiyo ndio makosa yenye iko kwa nyakati zetu na kwa kizazi chetu. Tumempuuza Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lisifiwe. Ukisoma Book of Romans, maandiko inasema ya kwamba anayeongozwa na Roho huyo ndio mwana wa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Wanaoongozwa na Roho, those are the sons of God. So mpendwa, sijui wewe unaongozwa na nani? Maana kama hauongozwi na Roho, then you are not the son of God. Jina la Bwana lisifiwe. I'm challenging you ili uweze kumsihi Roho wa Bwana atakuja kwenye maisha yako. Praise the name of the living God. Na tukirudi nyuma kwa kitabu chetu cha Esther, ukirudi kule kwa kitabu cha Esther, mahali ambapo tumesoma mstari mlango wa pili mstari wa I think 15 kwa kitabu cha Esther. Basi aha, nitaka hapa. Basi ilipowadia zamu yake, mwanamwali mmoja wapo aliingia kwa mfalme Ahasuero sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo zilizotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Jina la Bwana lisifiwe. Miezi 6 kwa mafuta ya manemane. You can imagine, mtu ako mahali tu kwa nyumba 6 months anajipaka tu mafuta. Sikuwe na watu watakaomtafuta Bwana hivyo, watakaomtafuta Na sasa ilipofika zamu yake Esther, akapata kibali zaidi kwa mfalme. Amen. Kwa sababu aliendelea kukaa chini ya uangalizi wa Roho Mtakatifu. Mpendo, ukiendelea kukaa chini ya uangalizi wa Roho Mtakatifu, utazidi kupokea kibali mbele za Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ai, tutamani Roho wa Bwana kwenye maisha yetu. Tamani mpendo. I'm challenging every one of us ya kwamba tutamani Roho wa Bwana. Hey, wazee wajazwe na Roho, wamama tujazwe na Roho, vijana watamani Roho. Hey, kanisa tunapounganika, kwa sababu kila mtu amejazwa na Roho, moto wa Bwana unawaka na mambo makubwa yanatendeka. Jina la Bwana lisifiwe. Tusipuuze Roho kanisa, tusipuuze Roho wa Bwana, maana the Spirit of God yeye ndiye hutusaidia katika maisha yetu. Jina la Bwana lisifiwe. Si ni Yesu anasema, anaambia wanafunzi, ndio mimi ninaenda, lakini sitawaacha yatima, sitawaacha yatima, nitawaachia msaidizi atakayekuwa pamoja na nyinyi. Jina la Bwana lisifiwe. Na tunaona hao wanafunzi walikuwa so much eager to see na kuona huyu Roho Mtakatifu, na kama vile walivyoagizwa ya kwamba msitoke Yerusalemu mpaka atakapowajilia Roho Mtakatifu, hivyo ndivyo walivyofanya. For 52 days walikaa wakingojea, au walingojea 52 days na Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Jina la Bwana lisifiwe. So mpendwa, una jukumu la kumtafuta Roho Mtakatifu. And he is there. Yeye yako anatamani tu aone mtu ambaye ako willing na anaingia kwenye maisha yake na anabadilisha maisha yake. Jina la Bwana lisifiwe. Tusikuwe kanisa ambalo ni la mwilini, kanisa la mwilini. Maana Biblia inasema ya kwamba in that Romans ya kwamba tunapokaa katika hali ya mwilini tutakufa, tutakuwa destroyed, tutakufa wapendwa. Lakini tukiwa na Roho, Roho wa Bwana atatusaidia kutenda makusudi ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Sijui kama bado uko na Roho, wengine tuko nao lakini alizimia, amelala, hafanyi kazi ndani ya maisha yetu. Si ni jukumu lako umwambie sasa, ninatamani Roho wa Bwana ufanye kazi katika maisha yangu. Jina la Bwana lisifiwe. Praise the name of the living God. How many are promising ya kwamba watatamani Roho? Tutamani Roho kanisa. Tutamani huo Roho wa Bwana na ile kanisa ya mwanzo iweze kurudi. The Bible says ya kwamba kanisa la mwisho litakuwa na utukufu kuliko la kwanza. Ai, litakuwa na utukufu namna gani kama tutapuuza Roho? Haliwezi. So we must go back. Tumtafute Roho wa Bwana, tutafute Roho Mtakatifu katika maisha yetu, na ili utukufu wa Bwana uweze kurejea kanisani. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta siku hizi kanisa liko na mambo mengi. Vituko imejaa kanisani. Maana watu walipuuza Roho. Roho hafanyi kazi. Si turejee kwa siku hizo za Pentekoste wapendwa, na tutaona nguvu za Bwana zikifanya kazi kwenye maisha yetu, kwenye kanisa la Bwana, katika kizazi chetu, mambo yatabadilika, maana Roho wa Bwana atafanya kazi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wapendwa, tukae na vitu hivi na tutaona kibali cha Bwana ikiendelea katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tutaona uzuri wa Mungu kwenye maisha yetu, tutaona ukuu wa Bwana katika maisha yetu. Amen. Jambo la mwisho ni kuwa mtu wa maombi. Jambo la mwisho, be a person of prayer. Tuwe watu wa kuomba. Maombi, tumeneglect maombi. Tukue watu wa maombi. Amen. The Bible says in the first book of Thessalonians, chapter number 5, verses number 17, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Jina la Bwana litukuzwe. Ombeni bila kukoma. Maombi hayana kikomo. Tunafaa kuomba asubuhi, tunafaa tuombe mchana, tunafaa tuombe jioni, usiku wa manane omba, wakati wote mpendwa, omba. Omba bila kukoma. Jina la Bwana lisifiwe. Maombi hayana kikomo. Kuna mama mmoja Na hata kama alikuwa na shida zake, alikuwa na changamoto zake, huyu mama hakuacha kumwabudu Bwana, hakuacha kumwabudu Bwana. Ukisoma kwenye kitabu cha First Samuel chapter number 1, Biblia inaongea about jamii ya Elkana, na ukisoma mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba walikwea kuabudu Bwana Shilo mwaka baada ya mwingine. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mji wake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehas, makuhani wa Bwana walikuwa huko. Ukiruka mstari wa 12, mstari wa 12, maandiko inasema ikawa hapo alidumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Huyu ni Hana sasa. Hana alipokuwa wameenda kuabudu pale, maandiko inasema ya kwamba yeye alikataa ya kwamba mwaka huu Bwana lazima unitendee, na akawa ameenda kule hekaluni anamuomba Bwana, na Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akidumu, hakuomba tu na akaacha, alidumu kuomba. Eli akamwangalia kinywa chake. Tuendelee. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu inaonekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhani kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa si mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Hana alidumu katika maombi, na kwa sababu ya kudumu katika maombi, Mungu anampa kibali, anapata kibali. Jina la Bwana lisifiwe. Anapata kibali mbele za Bwana na Mungu anamjalia hoja ya moyo wake. Jina la Bwana lisifiwe. Hata kama alikuwa na changamoto, yeye hakuwa anabaki nyumbani, alikwea pamoja na wenzake kumwabudu Bwana, kumuomba Bwana. Mpendwa, hata kama uko na changamoto, nataka kukuchallenge, usikae nyumbani. Wewe kuja kwa mlima wa Bwana, kuja uabudu Bwana hapa, na Mungu atakutana na hoja yako. Jina la Bwana lisifiwe. Hapa ndio kuna suluhisho. Hapa ndio kuna suluhisho ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati mmoja kuna dada mmoja alikuwa akikosa kosa kanisa, na nikawa ninamtembelea, nikamuuliza, sasa shida ni nini mama? Na akaniambia mimi nina shida, maana wakati wa Jumapili ndio ni kama shetani ndio anaamkanga na mimi. Maana siku hiyo ndio mzee wangu analeta shida, ananikwaza na ninaamua nisikuje church. Nikamwambia hapana. Sasa wakati unakosa kukuja church, hapo ndipo shetani anaendelea kukumaliza. Maana unampea nafasi ya kuhudumia mwili wako. Nikamwambia usikae nyumbani. Wewe fanya hivi. Wakati kunaharibika zaidi, wewe kimbia kwa kanisa. Kuja hapa. Unajua wakati tunaomba ukilia, hatutajua unalia nini. Hatutajua maana hatuko hapo. Mungu ndiye anajua unalia nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikae nyumbani, wewe kuja lilia hapa. Hata kama kuna mambo mengi na mambo mazito yamekukuta huko nje, kimbilia hapa. Hapa ukilia kuna mwenye atakuuliza. Lakini nikikukuta ukilia hapo nje kwa barabara, nitakuuliza kwa nini unalia? Si ni kweli? Nitakuuliza tu, lakini hapa sitakuuliza. Sitakuuliza kwa nini unalia. Jina la Bwana Kibali cha Bwana kitaendelea kukaa kwenye maisha yetu. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Usikome kuomba. Ambia mwenzako usikome kuomba. Ndio tumemaliza maombi ya siku 21. Lakini katika maisha yako anza sasa ratiba yako mwenyewe. Hiyo ilikuwa ya pastor. Amen. Hiyo ilikuwa ya pastor 21 days. Sasa anza ratiba yako mwenyewe. Jiwekee ratiba ya maombi katika maisha yako and you will see a difference and a change in your life. Praise the name of the living God. Kibali haiwezi ondoka kwa mtu wa maombi. Jina la Bwana litukuzwe. Kibali haiwezi ondoka kwa mtu wa maombi. Hebu angalia maisha ya Yesu. Biblia inasema ya kwamba alikuwa akimpendeza Mungu na watu. Alipata kibali kwa Mungu na pia kwa watu. Na Yesu alidumu kwenye mlima, alidumu kwenye maombi, alidumu akisali, naye kibali cha Mungu kiliendelea kukaa kwenye maisha yake. Jina la Bwana lisifiwe. So tusiache kuomba, tuwe tumuige Mwokozi wetu Yesu Kristo, maana yeye alikuwa mtu wa maombi. Jina la Bwana lisifiwe. Na kibali kikakaa katika maisha yake. Si usimame kwa miguu yako mpendwa, kamwambia Bwana akakusaidie, maana unatamani kibali ikae kwenye maisha yako, unatamani kibali katika maisha yako. Kwa hivyo simama tu kwa miguu yako na umwambie Bwana akakusaidie kwa mambo hayo, ya kwamba uwe utakuwa mtu wa kutii, utatamani ujazo wa Roho Mtakatifu, hautakuwa wa kujilinganisha, na utakuwa mtu wa maombi katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakuheshimu kwa sababu ya wema wako, tunakupa utukufu wote na sifa, maana wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Asante ni kwa sababu ya neno la mchana wa leo. Umesema na mioyo yetu Mfalme, kwamba Mungu wa milele tuwe watu wa kutii. Jehova Mungu, tunanyenyekea, tunaomba utusaidie katika kutii kwetu Bwana, tukatii katika makusudi na mausia yako. Tunaomba Bwana utusaidie, tusiwe watu wa kujilinganisha. Bwana, tupe neema ya kukaa jinsi Mfalme umetufanya, maana unasema ya kwamba we are fearfully and wonderfully made. Bwana nisaidie kuwa mtu wa kutojilinganisha katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana unipe neema katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana unijaze, nijaze tena Mfalme, nijaze na ujazo wa Roho wako Bwana katika jina la Yesu. Asante Jehova Bwana, pokea utukufu wote, pokea heshima, pokea alama zote my God. We worship you and we honor your name, our Father. Wastahili sifa zote na utukufu. Unastahili heshima, Mfalme mwema. Tunakubariki Mwokozi, maana wewe ni mwema. Utukufu na sifa na heshima ni zako. Tunakubariki kwa uzuri wako na tunakuheshimu kwa ukuu wako Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa neno la asubuhi ya leo. Tunanyenyekea Bwana, tukiomba ya kwamba makusudio yako yataweza kutendeka kwenye maisha yetu kama ilivyo mapenzi yako. Tunaweza inua mikono yetu juu. Baba wetu, katika jina la Yesu tunalibariki na kuliadhimisha jina lako asubuhi ya leo. Tunakupa utukufu, heshima na adhama zote Bwana, maana wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Tunashukuru kwa sababu ya neno la asubuhi ya leo.